Naam, na habari nyingine ni kwamba gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka pamoja na viongozi wa kaunti hiyo wakiwemo wawakilishi wadi wamewasuta viongozi wa Wizara ya Afya kwa utepetevu kazini, wakisema wizara hiyo haijatekeleza matakwa yao jinsi inavyokusudiwa. Mwanahabari wetu Claire Nyako na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza kwenye hafla ya kupokea dawa walizonunua kutoka KEMSA, Lusaka ameonya viongozi hao wakiwemo waziri wa afya, naibu wake na mkurugenzi wa afya kaunti ya Bungoma kwa kuwaagiza kutekeleza wajibu wao, la sivyo watumuliwe afisini.
We don't want side shows and we don't want to be distracted from the duties that we are given.
Usemi huo uliungwa mkono na wawakilishi wadi akiwemo Meshak Museveni wa Mkuyuni, Tony Baraza wa Lwandanyi na mwenyekiti wa kamati ya afya kaunti hii George Makari, wakitaka watatu hao kuweka kando tofauti zao na kuhakikisha wizara ya afya inaimarika.
Hiyo mimi sitafurahia. Na kile nataka kusii wenzangu, masii sisi tusaidie gavana kuchapa kazi. Amewapatia nafasi. Hii nafasi amewapatia, hakuna haja tuwe na malumbano na kufurutana. Kwa sababu wengine wenu kutoka nje kwenda kuangalia kazi ni shida. Ni kuchungana tuna staffs hapa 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 na hamwendi mashinani.
Aidha, waziri huyo wa afya amewahakikishia viongozi na wananchi wa kaunti hii ya Bungoma kuimarisha wizara hiyo ya afya.
Weka HMIS system ya kutrack all commodities in the county. Yaani waziri akikaa kwa ofisi naangalia Panadol inatoka Bumula, naangalia Petrol inatoka Cheptais, ili tuweze kusafeguard our health commodities. Ile budget mtupatia tunaenda kuitumia yote, kufika Desemba mtuongeze ingine ili watu wapate huduma. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka kuambia director na timu yake ya CHMT mzunguke.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.